Mama Dotinata, heshima yako mama.
Nashukuru. Habari za siku.
Nzuri, labda ukipewa dakika mbili tatu izungumzie hii siku ya leo ni kwa namna ipi ambayo unaweza ukaizungumzia?
Siku ya leo kwanza ni siku muhimu sana, tuna furaha sana. Tumekuja katika utalii wa ndani kwa Mheshimiwa Jokate Mwegelo. Ni furaha kwa sababu wasanii mara nyingi tunakaa tu hatukumbuki vya kwetu. Hatujui kama kuna utalii wa ndani. Lakini tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo tumepata fursa hii, nafasi hii inabidi tuitumie. Naam.
Na ukipewa dakika mbili tatu mzungumzie mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe Jokate, ni kwa namna ipi ambayo unaweza ukamzungumzia?
Nitamzungumzia Mheshimiwa Jokate Mwegelo kama ni dada mchapakazi, ni dada hodari, anathubutu, sio mwoga. Jana alipochaguliwa kweli alikuwa anastahili kuwa mkuu wa wilaya na anafiti, na ndio maana tuko hapa leo.
Labda lakini pia tuko na mama ambaye sasa hivi anaongoza nchi, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Naye pia ukipewa dakika mbili tatu pia umzungumzie, ni kwa namna ipi ambayo unaweza kumzungumzia?
Huyo mama yetu Mama Samia nitamuongelea kwa kina kirefu sana kwamba ni mama ambaye ni shujaa. Mama ambaye ni Iron Lady. Iron Lady huwa hakubali kushindwa, kwa sababu tunaamini kwamba miaka 5 iliyopita alituongoza pia akiwa makamu, na tunaamini kwamba alithubutu kuchaguliwa kuwa mwanamama akawa ndo makamu wa rais Mheshimiwa marehemu aliyopita. Na sasa tunaamini kwamba kwa uwezo huo huo ambao alipewa ndo maana akaweza kutuendesha sasa kwa sasa hivi kama rais wa nchi yetu Tanzania. Ninamzungumzia ni mama mwema, mpole. Kwa kuangalia hivi ni mpole, lakini ni makini sana. Kwa kumchukulia hivi unamchukulia anaongea taratibu, lakini neno lake linaingia ndani. Hajazoea kushauti, hajazoea kupiga mikelele kama watu wengine tunavyojua. Yeye amefurahi, anacheka yote ni sawa, amekasirika yote unamuona kwamba ni mtu mpole. Lakini tunaweza tukasema ni mama mmoja makini sana. Ni mama mwenye maamuzi. Ni mama ambaye ni shujaa. Anaweza. Na ndio maana akawa rais wetu.
Na ukiwa kama kiongozi wa waigizaji wilaya ya wapi?
Ya Ubungo.
Wilaya ya Ubungo. Unawazungumziaje labda watu ambao unawaongoza?
Mimi kwa sababu wilaya yetu ni mpya, ni changa. Wilaya ya Ubungo ni mpya na takriban na miezi kama 3 au 4. Inaweza nikasema tunakwenda vizuri kwa sababu uchanga wetu ni wilaya changa, ni wilaya ambayo imeteuliwa hivi karibuni, tunakwenda vizuri. Na mpaka sasa hivi naweza nikasema wasanii wamekuwa na mwitikio mkubwa sana, mpaka sasa hivi na wasanii 500 katika wilaya yangu. Kwa hiyo ni jambo moja kubwa sana, sio dogo. Nashukuru sana.
Na changamoto ni zipi ambazo unakutana nazo hasa katika kuongoza wale ni watu wazima, changamoto zipi labda ambazo unakutana nazo?
Changamoto zipo, ukiwa na wasanii ni kama kichwa cha mwendawazimu. Msanii bwana unaweza kumwambia hichi kwamba kasema nani? Kwa nini? Tuna maswali ambayo huwa tunaulizwa mpaka unashindwa kumuelewa mtu kweli yuko serious. Anataka asikie sauti ya Mungu au ya malaika. Kama viongozi waliowekwa wanakuongoza, watii, wasikilize. Changamoto zipo kwenye uongozi, kama kuna changamoto sio uongozi. Na kukabiliana nazo.
Na unadhani baadhi ya labda ya waigizaji wa hapa Bongo ni mahali gani wanakwama ili kuhakikisha soko letu linazidi kukua kila siku?
Mahali ambapo ni mahiri.
Wanakwama.
Tunapokuwa ni sehemu kubwa sana. Kwanza soko lenyewe tunaomba viongozi watusaidie, watutafutie soko sana, kwa sababu sasa hivi imekuwa ni kila mtu anauza kwa jinsi anavyojisikia yeye. Anatafuta kanafasi, anapachika kazi yake, kazi inaenda. Watu wanaenda mpaka kwenye mitandao, wanakwama, wanarudi. Tumeona wakombozi wetu ni DSTV. DSTV kidogo wamejaribu kutusaidia kama hivyo Azam kidogo kidogo hivyo hivyo. Tuna dema dema, lakini tulikuwa tunaomba basi angalau waongezeke watu wa kununua kazi zetu. Yaani wajitokeze matajiri, hata TRA inaweza ikanunua kazi zetu, inaweza. Na tukafanya biashara vizuri sana.
Wewe ni mwigizaji mkongwe, upo kwenye game la filamu kwa muda mrefu sana, labda ukipewa labda nafasi uzungumze sasa sanaa ile ya kipindi kile ambacho wewe upo na sasa hivi, utofauti uko wapi?
Utofauti ni mkubwa sana. Sisi tulipoanza sanaa ilikuwa ni nzuri sana. Sanaa ilikuwa inalipa. Na tulikuwa na stations ambazo kwa zimejitolea, kwa mfano kama marehemu maskini mzee wetu Mengi ndiye aliyetuibua sisi. Yaani TV ilikuwa ni moja, ITV ndio ilikuwa inaonyesha michezo. Kwa hiyo naweza nikasema sisi watoto wametuona through ule mzee, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi. Ameweza, ametusaidia, tumeonekana, ndipo sanaa ya Tanzania ikaanza kukua. Sisi mwanzoni tulikuwa tuna soko. Tulikuwa tuna Wahindi akina Diresh, akina Spresh nini nani. Walikuwa ni wengi wananunua kazi, lakini mambo yalioingia kati yakaharibu utandawazi, biashara zikaporomoka, Ndio tulipokwama hapo. Kwa hiyo sanaa ya zamani hatuwezi kulinganisha na sasa hivi. Sasa hivi ni kukwama sana, watu wanaishi kwa Instagram.
Okay, na kama tunavyofahamu ulikuwa ni mtu wa karibu sana na marehemu Steven Charles Kanumba. Labda ukipewa dakika 2-3 pia umzungumzie, japo ni vibaya, lakini labda umzungumzie ukaribu wenu wewe na Steven Kanumba kutokana na nini na yale ambayo huwezi kuyasahau kutoka kwake.
Kitu ambacho naweza kuzungumza kwa marehemu Steven Kanumba ni kijana ambaye alikuwa na upendo kwa kila mmoja. Alikuwa amelelewa kiheshima. Alikuwa na timu kubwa na mdogo. Ndio maana aliweza kusonga mbele kwa sababu alitanguliza heshima. Wasanii wa sasa hivi hawana heshima. Asikudanganye mtu. Sana mtu atakubeza dakika mbili, shikamoo, ameondoka, sio heshima. Shikamoo ni kelele. Onesha kweli mtu uliyomsalimia shikamoo unamheshimu, unamsikiza, unamtii, au unamchukulia kama ni kweli ni mtu mzima kwako. Hivyo Steven Kanumba alikuwa karibu yangu sana, mimi alikuwa kama mamake mdogo. Mamake mzazi, tuna udugu. Kwa hiyo mimi kwangu alikuwa ni mtoto, na ndio maana kidogo naweza kusema siwezi kumsahau. Maki mara nyingi alikuwa anakuja kwangu anagaragara, anapenda kula ndizi, samaki, sio nini nini hivyo. Bado pia alikuwa anaamua kusaidia wasanii wachanga, kitu ambacho sasa hivi kimekuwa ni nadra sana. Mtu akitaka kuwatoa wasanii underground kuwaweka juu, vinafanyika vitu vingi sana vya aibu. Kwa hiyo naweza kusema marehemu Steven Kanumba alikuwa ni kijana wa pekee. Mwenyezi Mungu ndio maana akampenda zaidi, kwa sababu maybe angekaa angemkosea Mungu. Ya, tutamkumbuka daima. Ni kijana ambaye alikuwa ni mwadilifu, kijana ambaye alikuwa ni mzuri kwa kuheshimu kila mkubwa na mdogo, na alikuwa anapenda kufundisha wenzake ambao hawajui kile kitu anachokifanya yeye.